Naam, marhaba mtazamaji popote pale ulipo, ule wakati umewadia. Mmekuwa mkisubiri kwa hamu na hamu, wengi wakimtaka kumfahamu vyema kwa undani Bwana Omosh anayejulikana sana katika kipindi cha Tahidi High. Karibu.
Asante sana. Lulu.
Pengine tungeanza kwa kuuliza Omosh, Omosh ni nani? Je, ni jina lako halisi? Na kama si jina lako halisi, waitwa nani? Ulikulia wapi?
Kwa majina mimi naitwa Joseph Kinuthia Kamau, lakini pia kukulia pale nimekulia, nimegrow up hivi town, nimezaliwa Nairobi, place inaitwa Shauri Moyo. Sasa jina Omosh ilikuja initially tukianza Tahidi, kulikuwa kwa hiyo episode walikuwa wanatafuta character ya Omosh. Yaani chali moja anajifanya mjuaji, chali moja amelelewa ghetto. Afika kwenye advantage yangu vile nimelelewa Shauri Moyo, Sheng kule alikuwa anazungumza sana. Pia saa nyingine naenda hapo mtaani tu base na kana watu na lan sheng juu sheng change daily. Sasa huyo ndio Omosh sasa ametokea hapo.
Kwa hivyo vile unavyoigiza ndio wewe kabisa, ndio Kinuthia mwenyewe.
Yes. Hapana, huyo ni Omosh, Kinuthia ni mwingine.
Kwa hivyo umesema ulikuwa unatafuta mtu mjuaji, kwa hivyo
Sasa unajua sasa pia vile nimezaliwa kwa ghetto, kuna pia sasa kuna wale mabeste wengine pia unawasoma tu through hao. Kama hiyo sheng sasa behaviors. Just umesikia initially walikuwa wanataka chali mjuaji. Chali wa mtaa mjuaji, lakini pia ni fala kimasomo hajakula mbuku. Kizungu na wagena mchenga kumchenga, the character huyo sasa Omosh. Sasa hapo hivyo nilikaa one touch.
Aha, Omosh huyo labda hajasoma lakini Kinuthia.
Kinuthia amekula mbuku. Kinuthia amefanya mpaka accounts, lakini of sija practice sana accounts, ilifanya tu briefly kwa siku ile time Jirongo alikuwa na ma flats flats hapo hivi. Sasa vile gava pia linyakua pia ka job kangu kakaishi hapo, nikarudi jua. Sasa jua kali kwa ndio nimeanza hustle hustle.
Sawa, kuna watazamaji hapa wanauliza na pengine pia sitaweza kujua. Inasemekana kwamba yule Mrs. Ngatia kwenye kipindi cha Tahidi High ni mke wako. Je, ni ukweli?
Kweli Mrs. Ngatia ni mke wangu wa kwanza. Hata pia na mwingine tu Shanti Mombi na ndabe mbili. Yeah.
Labda kwa watazamaji kule nje wangependa kujua ilikuwaje ukawa na wake wawili, maanake si jambo la kawaida hasa katika dini yenu.
Dini kweli si jambo la kawaida, lakini sasa mimi nilijipata.
Hairuhusu.
Unajua pia mapenzi saa ingine unajipata uko kwa box, ushaingizwa. Kwa sasa wewe ndio umeingizwa box. Lakini unaona sasa hakuna je waste mtu time yake. Unaamua tu kumpeleka kwa wazazi, ndio introduce kwa wazazi, my best, my friends, akakijua sasa. Na yeye mwenyewe pia alinipenda. Kwa sasa lazima tukae tu pamoja tuzungumze, life iendelee.
Sasa mimi nashangaa jambo moja Omosh. Vile umetueleza kwamba Mrs. Ngatia ni mke wako, pia mimi nilikuwa sijui. Lakini kuna wakati mmoja kama nakumbuka vizuri mlikuwa mwaigiza kwa pamoja, ile mwajibizana pale. Sasa huwa pale nyumbani mna rehearse, yani
Mnafanya zoezi.
mwafanya zoezi pale nyumbani
Ile kimtani sasa.
mkiwa ndani ya nyumba.
Hapana. Kwa nyumba yeye ashika lines zake, ashapewa script yake mapema, mimi nashika lines zangu, lakini tukienda pale sasa kuigiza, anakuwa sasa character yake ni tofauti na yangu. Sasa hakuna vile si upatana pale kwa nini, kwa kipindi. Sasa pale utaona tukitupia na maneno, lakini sasa hiyo ni hapo.
Ni ya hapo.
Ikishaishia hapo, ikiishia tu hapo kwa recording, mambo mengine kwa sawa.
Ndio hapo hapo. Wajua kuna kitu kingine mimi sijawahi kuuliza kuhusiana wanasiasa ambao wako katika vipindi vya kina Papa, kina Tahidi. Kidogo umeniambia kitu kumbe wasanii ni vitu ambavyo mlikuwa mmeandikiwa.
Wasanii.
Hiyo tunakuwaga na script imeandikwa na script writers. Sasa ukishapatwa ile script, wewe mwenyewe unaenda unashika hizo lines, una internalize the lines, alafu then una produce the character.
Una internalize. We, kazi.
Yeah.
Sasa haya, kunayo pia swali hapa. Unajua tuliuliza watazamaji wa kuulize maswali.
Yeah.
Wanauliza, je, Wanade yule ambaye anaigiza alikuwa akiigiza katika kipindi cha Mother in Law ni dadako?
Alikuwa dadangu. Alikuwa mkubwa wangu, maana sasa kuna ule dadangu mkubwa, ule alikuwa anaigiza pia mother in law, alikuwa anaitwa Alison. Sasa yeye ndiye amemfuata yeye.
Oh, pia Alison alikuwa ni dadako.
Dadangu yeye. Sasa mimi niko nyuma yake, nyuma ya Onade.
Huko nyuma ya Wanade. Je, una watoto?
Na watoto watatu wasichana na kijana kamoja karembo sana. Hata wasichana pia warembo.
Bibi wote wawili.
Hapana, huyu watatu mmoja. Kijana huyo mpaka mwisho. Yeah.
Omosh, ukiwa nje labda watu wanakuona vipi? Je, wao hukutambua?
Mimi nakwambia tu kweli jo Lulu na Kanze, mimi hakuna mahali naweza jificha. Hata saa ingine utakuwa kuna kagiza giza, lakini nasikia mtu amekwambia ni aje Omosh, nashindwa kijamani, hata kwa giza mtu analijua. Mimi siwezi jificha. Nina sura moja ya kutambulika sana.
Na ukitangamana na watazamaji wako wakikuona, pengine wapenzi wako, unatangamana nao kivipi?
Mwafurahia sana. Maana hao ndio sema umenifikisha pale nimefika. Sasa Mungu ana time. Saa ingine pia Kanze unaweza kuwa na haraka, una speed mahali, lakini ukapata na moja amekushika mkono. Ashapiga, chukua simu, ashapiga. Anapigia bibi yake, hebu nipatie mtoto fulani bana, uongee na Omosh. Omosh ndio huyu hapa hivi yuko live.
Oi.
Sasa ingine utasimama tu uongee nao. Maana wale wale ni mafans tu.
Umetueleza Omosh kwamba ulikuwa umefanya kazi ya uhasibu. Je, uliingiaje basi katika uigizaji?
Kuigiza nilipo sasa vile nilitoka kwa job, kazi ndio hivyo nilikuwa nimeandikwa, sikukaa sana. Sasa nikaingia jua kali. Kwa jua kali sasa pale mimi kuna dadangu ule mkubwa alikuwa ananiambia una kipawa cha kuigiza wewe, na wewe bado unakaa tu hivi. Si ujaribu. Afisa Kanze mimi nilikuwa nasemaje? Hii mambo ya kungoja juu mshahara juu mpaka mwisho wa mwezi. Mazina kaa sana. Wacha unajua jua kali ni ile ya leo. Leo unapata, kesho ukikosa, lakini kesho kutwa pia utapata.
Utapata.
Lakini siku moja nikasema naipatia time. Hata nikiwa high school nilikuwa mwigizaji. I was good in acting. Mimi sema nilizaliwa na hicho kipawa. Nikasema let me give it a try.
Na inaonekana kweli iko katika damu yenu, maanake ikiwa Alison ni
Katika familia.
alikuwa ni muigizaji na pia anaandika vipindi, maanake pia ndiye anaandika kipindi cha Machachari, na ndio kwanza nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni mjombake Baha.
Yeah, mimi ni mjomba Kibaha.
Bila shaka uigizaji inaonekana iko katika damu yenu.
Kweli kweli.
Na mwisho kabisa, labda mbali na uigizaji, umesema kwamba umesomea
Uhasibu.
uhasibu, kumradhi.
Mhasibu.
Unafanya kazi gani?
Mimi niliamua sasa niwe tu actor tu kabisa. Manake sasa it pays. Nasomesha watoto napata pale. Pia sasa ni vizuri kufanya kazi ile unaipenda. Maana pia nikusoma ile kinda kusomea accounts ilikuwa tu ni ile mzazi anasema juu lazima wewe usome hii. Una ile, lakini sikuwa napenda vile. Sasa mimi kwa siku hizi nimeamua tu nifanye entertainment.
Naam, nadhani tunasema shukrani sana, tunalifanya mwelekezi kwamba muda kidogo umetupa kisogo, lakini kwa mara ya mwisho hebu waeleze watazamaji ambao wanaangalia, ama mtu ambaye yuko pale na ni msanii anachipuka, unaweza kumpa mawaidha gani?
Wa mimi kitu naweza nampatia advice moja, akuwe tu patient kawe ni msanii. Kama unataka tu kuwa msanii, be patient. Na tena pia ufanye hivi, weka bidii. Ukipatiwa role yako, weka bidii, jaribu kuimake it equal as natural as possible. Isionekane pia hata ukipewa ile labda upatiwa script pale hivi usome, jaribu sasa zile lines ikuwe ni kama wewe mwenyewe wazifanya. Afu pia usife moyo, maanake pia unaweza kuenda auditions leo unavunjika shingo, unaenda ingine hivyo hivyo upati, lakini kama unaweza kuwa tu mvumilivu, siku moja utakuja pata bahati, labda utakuwa mwigizaji mashuhuri hata maarufu kuliko Omosh.
Waage watazamaji sasa kama Omosh ama
Sasa mazee, jamaa iko hivi mazee, kimetokea studio mazee kidogo, mimi ndio pita hizo manews zingine zinakaa baadaye, kula tu vako hapo hivyo. Imagine kizangile kwa studio. Chiki mazee ametokelezea. Poa.
Sasa haya mtazamaji alikuwa ni Haya basi mtazamaji alikuwa ni mgeni wetu Omosh. Ama kwa hakika kuna swali moja tu kabla sijamaliza. Kuna mmoja hapa anasema Jack Wizi at Citizen Nipashe ni Twitter anasema auditions za Tahidi huwa wapi? Sababu nimekuwa KNT miaka 4 na sijawahi sikia.
Auditions za Tahidi mara nyingi hufanywa kule Nairobi Academy. Na ufanya kwa sasa na director wetu, producer wetu.
Aha.
Lakini pia sasa wengi pia unisumbua wanataka kuingia pale, na pia saa nyingine pia nafasi zinakuwa pia kumejaa. Lakini pia siwaambiaga watulie tu, wasife moyo, manake pia wanafunzi watamaliza kidato cha 4, labda atapata bahati ya kuja join.
Wasife moyo.
Aingie kama kidato cha kwanza awe mono.
Ya kama bas awe mono.
Alafu wakifika kidato cha 4 wapotee.
Sasa utafanya nini ingine? Form 4 na ni shule.
Na ni shule bila shaka.
Form 4 ishia.
Mnapaswa muanzishe college.
Tunafikiria hivyo. Tunaweza taka hiyo maoni, director apige hiyo maoni. Akiona ni poa, if she deems it possible, it's well and good.
Okay, sasa.
Kuna kile kimoja OJ alikuwa ni una uhusiano naye?
Au je, tulikuwa na uhusiano na yeye, kitu ilikuwa tu ni vile tulikuwa sasa vile amesemekana yeye mimi ndio anko yake, lakini tukuja tukashikamana kabisa, yani tukakuwa it's like real. Yeah.
Haya, bila shaka wengi wanakupongeza kwa ajili ya kazi yako na katika uigizaji wa wasanii, na wengine wanakupa pole kwa ajili ya dada yako. Bila shaka Omosh, asante sana kwa kuja kwenye studio zetu Jumapili ya leo.
Nimeshukuru.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kujisikia, huyo ndiye Omosh ukipenda Kinuthia.
Na bila shaka ameweza kutueleza mawili matatu kumhusu yeye. Kumbuka mtazamaji, tunapoondoka hapa, yupo dada mmoja ambaye mmetaka kumuona kwa siku nyingi, walikuwa wanauliza amekwenda wapi, amekwenda wapi, miezi kadhaa.
Kwa miezi kadhaa.
Hata watu wanasema sijui mara amehama, mara ameenda wapi. Basi ukweli ni kwamba yungalipo.
Ni porojo tu. Na basi mtazamaji, hapo saa 3 utakuwa na mwanahabari mwenza Bi Julie Gichuru akifanya mahojiano ya kipekee katika runinga Citizen akiwa na naibu rais William Ruto. Una fursa ya kuuliza chochote, maanake naona maswali yameanza kuingia kwa mpigo Kuhusiana na serikali hii ya Jubilee tangu afikishe siku 100 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi wiki ijayo.
Bila shaka, bila shaka. Bila shaka. Mtazamaji, kufikia hapo tuna la ziada. Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana, wiki njema.
Anatoka Kizangi la Omosh lakini ni Kinuthia.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan, alamsiki.